Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kuleta njozi mpya kila siku ndani ya kanisa lake. Na leo tunazungumza juu ya habari ya mfumo wa ukusanyaji na utunzaji wa kumbukumbu za mahesabu ya fedha katika kanisa la Waadventista wa Sabato, yani Church Financial Management System. Mfumo huu ni mfumo ambao kwa kweli tumekuwa nao, tumeuanza muda mrefu, karibu mwaka sasa. Na mara zote tumekuwa tukiwaambia washiriki juu ya habari ya mfumo huu ambao umeletwa rasmi na umebuniwa rasmi kwa uongozi wa Mungu kuwezesha kutunza kumbukumbu vizuri na kukusanya mapato kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa imechukua muda mrefu ndio. Tulipokuwa tunaanza ilikuwa ni kama jambo ambalo ni jepesi, lakini kwa kadri tulivyosonga mbele tuligundua ya kwamba kumbe inahitaji muda wa kutosha kulingana na jinsi mfumo ulivyoundwa, mfumo ulivyotengenezwa. Ni mfumo ambao umetengenezwa kwa namna ambayo inadhibiti kuhakikisha kwamba hakuna upotevu utakaojitokeza kwa mali ya Bwana itakayokusanywa kupitia mfumo huu. Ndio maana imechukua muda mrefu sana. Sasa tulipo sasa, baada ya shughuli zote hizi za kuunganisha hii mitandao, tuko mahali ambapo sasa tunaunganisha akaunti za kanisa ambazo zimefunguliwa kwenye benki ya CRDB pamoja na mifumo ya simu ambayo ndio itakayotumika kukusanya mapato yetu. Kwa hiyo tuna mifumo ya simu hapa. Kwanza tuna mfumo wenyewe wa ukusanyaji na utunzaji wa kumbukumbu za mapato, na bado tuna taasisi au mfumo wa simu na uko hapo, lakini bado tuna mfumo wa kibenki uko hapo, lakini tuna mtu sasa anayetuunganisha wote, ambaye anatuunganisha, wanamuita aggregator kwa jina la kitaalamu. Kwa hivyo sasa katika kushughulika na haya, kila hatua tulijikuta muda unaenda. Kulikuwa na zoezi la kufungua account kwenye benki ya CRDB ambalo tumelizungumza kwa makanisa na makanisa yamefungua, na sasa makanisa mengi tu yamefungua, japokuwa bado tunahitaji kufungua tena account nyingi zaidi, lakini kwa sasa kuna makanisa ya kutosha kuanza huu mfumo ambaye ameshafungua. Kwa hivyo aggregator ambaye anatuunganisha ameshaweka mambo yake vizuri, na sasa makampuni ya simu Tigo, Airtel wako tayari hata sasa wameshaunganishwa, lakini bado tunashughulika na Vodacom kumalizia zoezi la kuunganisha ili mfumo uanze. Na hata hivyo hatusubiri sana Vodacom kwa sababu Tigo pamoja na Airtel bado watu wanaweza kufanya miamala kupitia mitandao hiyo ya simu. Kwa hivyo sasa kilichotuchelewesha kidogo, kwa sababu tulikuwa tuanze tarehe 1 mwezi Mei, yani mwezi wa 5 mwaka huu 2021. Lakini basi hatutaweza kuanza hiyo tarehe 1 tena kwa sababu bado kuna ile kuunga sasa benki kutoka hapa kwa huyu aggregator kuweza kuunganisha kule benki ili sadaka zile zinapokusanywa zinaenda moja kwa moja kwenye akaunti za makanisa. Hilo ndio zoezi ambalo limetufanya leo tusiweze kesho tarehe 1 mwezi wa 5 tusiweze kuanza hilo zoezi. Na mara baada ya kukamilika kwa mifumo hiyo kuunganishwa kutoka kwa aggregator kwenda kwenye mabenki, hilo zoezi likishakamilika tu tutaanza mara moja, na haitachukua zaidi ya wiki moja kuanzia sasa tunavyozungumza. Kwa hiyo tunategemea kama kesho ni tarehe 1, tunategemea baada ya siku 7 angalau basi tuwe tumeshaanza rasmi, pamoja na kwamba mpaka sasa tulishaanza, lakini kwa majaribio. Watu wanatoa sadaka na zinaenda, ila zinafika zinagota mahali. Kwa hiyo zimetunzwa kwenye account inaitwa pool account, zimejikusanya pale, bado hazijatawanyika kwenda kwenye account za makanisa, kwenye account za conference na hata kuja union, kwa sababu aggregator bado hajamalizia kuunganisha account kule za benki pamoja na hapa kwenye jukwaa mahali ambapo pesa zinakusanyika. Kwa hiyo tunategemea baada ya siku 7 kuanzia tarehe 1 tunategemea sasa tuanze rasmi mfumo huu wa kukusanya sadaka kupitia mitandao ya simu. Kwa kweli hakuna changamoto. Changamoto zinaweza kuwepo ndogo ndogo tu ambazo nazo zinaweza kupata majibu. Yaani mfumo umetengenezwa kwa namna ambayo hata kama changamoto ikitokea bado tunaamini zinaweza kuwepo changamoto ndogo ndogo, lakini tumeshaandaa utaratibu ambao tutakuwa tayari kutoa msaada kutoka kwenye ofisi zetu za fedha za kanisa, lakini kutoka kwa wataalamu ambao wanashughulika na vitengo vya IT katika kanisa. Umeshawekwa utaratibu wa kutoa msaada endapo changamoto zitatokea.